Tembea kila siku utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day.
Habari na ujambo, moja kwa moja tupo katika kanisa la Mtume Paulo jijini Mwanza Iseke. Karibu katika kipindi chetu cha The Profile. Leo tupo na kwaya ya Upendo ambayo wamejishughulisha katika masuala ya kumsifu Mungu kwa njia ya kuimba. Ningependa kuwakaribisha kidogo waweze kuimba tuwasikie japo nyimbo moja. Karibu.
Tunajiona tuko wakamilifu, ila tuna madhaifu mengi. Tunajiona tuko wakamilifu, ila tuna madhaifu mengi. Twajihesabia haki, ila tuna madhaifu mengi. Twajihesabia haki, ila tuna madhaifu mengi. Tunajiona tuko wakamilifu, ila tuna madhaifu mengi. Tunajiona tuko wakamilifu, ila tuna madhaifu mengi. Twajihesabia haki, ila tuna madhaifu mengi. Twajihesabia haki, ila tuna madhaifu mengi.
Kuna wakati tunajisahau, tunafanya mabaya mengi bila kujua Bwana. Kuna wakati tunajisahau, tunafanya mabaya mengi bila kujua Bwana.
Tunaomba utusamehe, tusamehe Baba, hatutakukosea tena. Tunaomba utusamehe, tusamehe Baba, hatutakukosea tena.
Kuna wakati tunajisahau, tunafanya mabaya mengi bila kujua Bwana. Kuna wakati tunajisahau, tunafanya mabaya mengi bila kujua Bwana.
Tunaomba utusamehe, tusamehe Baba, hatutakukosea tena. Tunaomba utusamehe, tusamehe Baba, hatutakukosea tena.
Tumechoka kukutenda uovu, twaomba utusamehe Bwana. Utu wa kale unatutesa, twaomba utusamehe Bwana. Tumechoka kukutenda uovu, twaomba utusamehe Bwana.
Asante sana. Nadhani wote tumeshuhudia wakiwa wanaimba vizuri na kumsifu Mungu, wakiwa wamependeza sana vijana pamoja na kina mama. Na sasa ningependa kuongea na kiongozi wa kwaya hii aweze kutusimulia kidogo historia ya kwaya hii. Kiongozi, popote ulipo. Asante sana. Kiongozi, nilikuwa natamani kujua pamoja na watazamaji popote walipo, ungetuelezea historia kidogo ya kwaya hii, imeanza lini, mafanikio pamoja na changamoto za kwaya hii. Tungeanza kwanza na kwaya, historia ya kwaya hii imeanza lini?
Historia ya kwaya hii kabla ya kuwa kwaya ya Upendo, kipindi cha nyuma ilikuwa ni kwaya moja, kwa sababu ya mkusanyiko wa kwaya. Kuna kwaya inaitwa Jerusalem na kwaya ya Upendo. Lakini baada ya kuwa mtumishi wa Mungu Dr. Wilbard Mpapi ameongozwa na Roho Mtakatifu, ilifika mahali ndo akazigawa zikawa kwaya mbili, lakini kabla ya hapo ilikuwa ni kwaya moja.
Asante sana. Na kipindi kwaya hii imeanza, je, kilikuwa ni muunganiko wa watu wangapi?
Kipindi cha nyuma ilikuwa ni muunganiko wa watu 42.
Watu 42. Asante sana kiongozi. Ningependa kuongea pia na katibu wa kwaya hii, angeweza kutujibia maswali mengine yanayofuata. Katibu, popote ulipo, ningependa kujua katibu, je, ni mafanikio gani mmeyapata kuanzia kuanzishwa kwa kwaya hii?
Tangu kwaya hii imeanzishwa mwaka jana, sasa tuna muda wa mwaka mmoja. Mafanikio ni mengi, lakini mafanikio makubwa tumeweza kurekodi zaidi ya nyimbo 6 ambazo ni nyimbo za kwaya hii. Pia tumeweza kutoa huduma sehemu mbalimbali. Tumeweza kutoa huduma Sengerema katika kanisa la Mtume Paulo pia. Pia tumeweza kwenda Bugando kwa ajili ya harambee na tukatoa pia mchango wetu. Pia tumeweza kujumuika na waumini wengine wa kanisa hili pia.
Asante sana katibu. Je, ni changamoto gani ambazo mnapitia kuanzia kuanzishwa kwa kwaya hii mpaka hivi sasa?
Changamoto zipo, lakini ni za kawaida na zinatatulika. Changamoto kubwa tulionayo ni uhaba wa vijana wengi, maana tunahitaji vijana wengi katika kwaya na katika kumtumikia Mungu. Ukiangalia idadi kubwa tuko ni watu wazima, vijana ni wachache. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa ni uchache wa vijana katika kwaya.
Ni malengo gani ambayo kama kwaya mmejiwekea kuweza kuyafikia?
Asante. Kwanza kabisa tumejiwekea malengo ya kwamba tunazidi kumtumikia Mungu kwa kiwango cha juu zaidi. Hapa ni mwanzo tu, lakini kama ulivyosikia katibu amesema tuna mwaka mmoja, lakini tunatarajia baada ya miaka miwili ama mitatu tutakuwa na kikundi kikubwa sana cha kwaya, na tunahamasisha vijana wengine ambao hawajamjua Mungu na waliokwishamjua kwamba na wao pia wajiunge kwa ajili ya kuimba, kumtumikia Mungu, kwa sababu katika kumtumikia Mungu unapoimba pia ni sehemu mojawapo ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo utaimba kumtumikia Mungu kwa kumsifu, kwa kuimba nyimbo. Na tunatarajia.
Asante sana mwenyekiti. Ningependa niongee na kijana hapa. Una miezi mingapi au una miaka mingapi?
Mimi kwa sasa na miaka 5.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka ukaja kujiunga na kwaya hii?
Kitu kilichonivutia kujiunga na hii kwaya, cha kwanza kabisa Mungu wa mahali hapa amenivutia, nikapendezeshwa kuwa muumini wa mahali hapa. Lakini pia ambacho kilinivutia zaidi kujiunga na hii kwaya ni kwa kadiri yani Mungu jinsi ninavyoona, yani kwa kuabudu tu hivi, yani kama muumini wa kawaida si, yani naona kama moyo wangu hauridhiki. Sasa nikaona ni bora nikijiunga na kwaya, yani moyo wangu ndo yani utakuwa kabisa umeridhia kumtumikia Mungu.
Asante sana. Mama, nakuona kabisa umependeza na ni mmoja wa wanakwaya ya Upendo. Je, toka umeanza kumsifu Mungu kupitia kwaya hii ya Upendo, ni mambo gani ambayo unahisi Mungu amekutendea na amekubadilishia katika maisha yako?
Kwa kweli amenitendea mengi. Nilikuwa naumwa mimi hapa, nilikuwa na sukari, lakini Mungu amenitendea katika kupitia uimbaji, nimepona, niko mzima. Kwa hiyo namshukuru Mungu, niko mzima, namtumikia Mungu.
Asante sana mama. Ni jambo gani ambalo ungependa Mungu akufanyie katika maisha yako?
Mungu kwa kweli ni mengi, ila Mungu anatenda kila wakati kwa wakati wake. Sijui niseme neno gani. Anipe uzima, afya na zidi ya kumtumikia yeye kupitia madhabahu ya Mtume Paulo.
Na toka umeanza kumsifu Mungu kwa njia ya kwaya, je, ni mambo gani ambayo Mungu amekubadilishia katika maisha yako?
Kwa kweli ni mengi. Mungu anatenda kwa wakati wake kama nilivyosema mwanzo. Mungu ni anajibu. Mungu amenitendea mengi kama kusoma katika maisha ya nyumbani, afya, nimepona, masomo yanaenda vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Asante sana dada. Mama, ningependa kujua toka umejiunga na kwaya hii una miaka mingapi?
Nina miaka 6.
Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele kwanza. Ningependa kujua mwalimu wa kwaya hii anayewafundisha. Kwanza hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Mwalimu, mimi na swali moja tu. Je, ni mambo gani ambayo umepitia paka kufanikiwa kutengeneza kwaya kama hii kuwa na umoja? Ni changamoto gani ambazo wakati unawafundisha unazipitia?
Kwa kweli changamoto ni nyingi katika kufundisha, kila mtu ana akili zake. Kwa hiyo kama mwalimu unapitia changamoto nyingi za kumwelewa huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi, ili uhakikishe kwamba unamweka kwenye mstari aende sawasawa na jinsi unavyotaka.
Asante sana mwalimu.
Nehemia mtumishi wa Mungu alifanya kazi kubwa sana kujenga ukuta wa Yerusalemu baada ya kuta zake kubomoka na milango yake kuchomwa moto. Nehemia mtumishi wa Mungu alifanya kazi kubwa sana kujenga ukuta wa Yerusalemu baada ya kuta zake kubomoka na milango yake kuchomwa moto.
Kama Nehemia alivyojenga ukuta wa Yerusalemu,
nasi tuige mfano huo.
Kama Nehemia alivyojenga ukuta wa Yerusalemu,
nasi tuige mfano huo.
Usilalamike, usilalamike, wewe fanya kazi ya Mungu bila kulalamika. Usinungunike, usinungunike, tenda kazi ya Mungu bila manunguniko.
Neno la Mungu linasema amebarikiwa atoae kwa moyo na kwa upendo. Maana ni heri kutoa kuliko kupokea, anayetoa ndiye anabarikiwa. Neno la Mungu linasema amebarikiwa atoae kwa moyo na kwa upendo.
Ya Mungu bila kulalamika, usinung'unike, usinung'unike, tenda kazi ya Mungu bila manung'uniko. Usilalamike, usilalamike, wewe fanya kazi ya Mungu bila kulalamika. Usinung'unike, usinung'unike, tenda kazi ya Mungu bila manung'uniko.
Fanya kazi ya Mungu utabarikiwa. Fanya kazi ya Mungu ndiko kuna baraka. Fanya kazi ya Mungu utabarikiwa. Fanya kazi ya Mungu ndiko kuna baraka. Fanya kazi ya Mungu utabarikiwa. Fanya kazi ya Mungu ndipo kuna baraka. Fanya kazi ya Mungu utabarikiwa. Fanya kazi ya Mungu ndipo kuna baraka.
Tupandeni milimani tukailete miti, tukaijenge nyumba ya Bwana. Tusiache nyumba ya Bwana ichakae, na Bwana Mungu atafurahishwa na sisi. Tupandeni milimani tukailete miti, tukaijenge nyumba ya Bwana. Tusiache nyumba ya Bwana ichakae, na Bwana Mungu atafurahishwa na sisi.
Baba inuka, mama inuka, shughuli ya kuhusu wewe. Baba inuka, mama inuka, shughuli ya kuhusu wewe. Kwa moyo wako fanya kazi ya Mungu bila manung'uniko wala kulazimishwa. Kwa moyo wako fanya kazi ya Mungu bila manung'uniko wala kulazimishwa. Kama Nehemia alivyojenga ukuta wa Yerusalemu, nasi tuige mfano huo. Kama Nehemia alivyojenga ukuta wa Yerusalemu, nasi tuige mfano huo.
Tupandeni milimani tukailete miti, tukaijenge nyumba ya Bwana. Tusiache nyumba ya Bwana ichakae, na Bwana Mungu atafurahishwa na sisi. Tupandeni milimani tukailete miti, tukaijenge nyumba ya Bwana.
Kama tulivyowasikia, kwaya hii imeimba vizuri sana na inamsifu Mungu sana vizuri sana, na ningependa kufahamu kwako kaka, habari yako?
Mikiki.
Toka umejiunga na kwaya hii, unapenda kuwashauri nini vijana wenzako ambao wako mitaani?
Mimi ningependa kuwashauri na wao waweze kufika ndani ya kanisa hili, waweze kumjua Mungu na kumtumikia, kwa kazi ya Mungu huwa ina mafanikio zaidi.
Asante sana. Je, unapenda kuelezeaje upendo na amani katika kwaya hii?
Upendo na amani ndo kitu tulichoachiwa na Bwana Yesu, kwamba pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Kwa hiyo hata sisi kwaya ya Upendo kama tunavyoitwa Upendo, ni kweli tunapendana na tuna amani.
Asante sana. Bado nipo na kwaya ya Upendo kama unavyowaona walivyopendeza zaidi. Ningependa kumkaribisha mratibu wa kwaya hii kuweza kuzungumzia ni jinsi gani ambavyo anaweza kuhudumia kwaya hizi kwa wakati mmoja, ingali inajulikana kwamba ni zaidi ya kwaya mbili. Je, ni jinsi gani anazotumia kuihudumia kwaya hizi? Karibu mratibu.
Emmanuel. Kwa majina naitwa Furaha Soya Kizeba, ndiye mwenyekiti wa kwaya za kanisa la Mtume Paulo. Kama mtangazaji alivyosema, kwaya ziko zaidi ya mbili. Kuna Upendo, kuna Jerusalem, lakini kuna kwaya ya Emmanuel iliyoko wilaya Sengerema, Lakini kuna kwaya za watoto katika kanisa la Mtume Paulo ambazo pia ziko tatu. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu kwa sababu bila Mungu mimi nisingeweza. Na unapomtumikia Mungu kwa katika roho na kweli, Mungu mwenyewe anakuongoza. Kwa binafsi nina majukumu mengi ya familia, ya jamii, lakini pia ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini bado ninampa Mungu nafasi kwa sababu ninaamini Mungu ndiye kila kitu. Na tuna kauli mbiu yetu inayosema kwamba Mungu kwanza, dini baadaye. Kwa hiyo katika kumtanguliza Mungu, unampa nafasi Mungu, unafanya majukumu yote, na ninaweza kuzitumikia kwaya zote. Na ninaamini binafsi kwa uweza wa Mungu, hata kama zingekuwa kwaya 10, bado ningekuwa na uwezo wa kuzitumikia. Na ninawaalika yeyote anayetamani kuwa mwanakwaya anakaribishwa sana katika kanisa la Mtume Paulo Kiseke Mwanza.
Asante sana mratibu. Na kwa watazamaji TV, kwa yeyote ambaye angependa kuweza kuwasaidia, je, wangewapataje mawasiliano yenu mratibu?
Kwa mawasiliano kuna namba ambayo nitaitaja, mwenye karatasi anaweza akachukua kwa ajili ya kuandika, ni 0759 42 49 39, 0759 42 49 39. Ninaamini wote mtakuwa mmeipata namba hiyo.
Ningependa kumkaribisha mkurugenzi na mlezi wa kwaya hizi zote mbili aweze kutueleza ni jinsi gani ambavyo anahakikisha kwaya hizi zina msifu Bwana kwa wakati sahihi.
Kwa majina naitwa Dr. Elias Nyanza, ni mhadhiri mwandamizi na kwa hapa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania ni mlezi wa kwaya hizi zote mbili za Jerusalem na Upendo. Kupitia vijana tunatumia mitandao ya kijamii kuwaweka pamoja kama magrupu ya WhatsApp, lakini kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook na kadhalika. Kwa tunawapata vijana kwa njia hiyo, lakini tunajaribu kutenga hizi shughuli zifanyike bila kuingiliana na shughuli za masomo, kazi na kadhalika. Tunatambua vijana wetu wana shughuli zingine za kufanya, lakini kwa sababu wameamua kumtumikia Mungu huyu baada ya kuwatendea mambo makuu, basi tunaangalia muda ule ambao wanapatikana zaidi. Kwa hiyo mazoezi yetu yanafanyika mara mbili tu kwa wiki, na hizi kwaya tumezigawanya katika siku tofauti tofauti bila kuingilia shughuli za kimasomo na kikazi.
Asante sana mkurugenzi, tunashukuru sana kwa kuweza kujumuika nanyi kwaya ya Upendo. Pia nyuma ya kamera alikuwa ni Ali Kombo, msimamizi alikuwa ni Emmanuel Makulinga, kwenye msimamizi alikuwa ni Emmanuel Makulinga, na mimi mtangazaji wako ni Amiri Moshi, wasimamizi wengine ni Felista na Clara Bernardi. Asanteni sana, karibuni sana.
Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kanisa liko kwa ajili ya kueneza habari njema. Kanisa liko kwa ajili ya kueneza habari njema. Kanisa lipo kwa ajili ya kueneza habari njema. Kanisa lipo kwa ajili ya kueneza habari njema.
Tumezungukwa na habari nyingi sana,
Pamoja na hayo yote, habari njema ni Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Habari njema ni Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndiyo tunazihubiri habari zake, ndiyo tunayatangaza matendo yake.
Selebuka, tunacheza muziki ya Yesu. Aha, shika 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 shika.
Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Chanzo cha habari njema,
Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
oh, ni Yesu. Chanzo cha habari
Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
njema ni Yesu, oh, ni Yesu. Kanisa la Mungu, oh, kwa ajili habari.
Kanisa lipo kwa ajili ya kueneza habari njema.
Kanisa la Mungu lipo kueleza habari.
Kanisa lipo kwa ajili ya kueneza habari njema.
Kanisa la Mungu lipo kwa ajili ya habari za mfalme wa Mungu.
Kanisa lipo kwa ajili ya kueneza habari njema.
Sikia maneno matamu kutoka kwa Upendo Kwaya. Aha. Ale, tunakwenda kucheza cheza. Ahi. Ale, selebuka selebuka. Yeah. Habari njema ni za Yesu Kristo peke yake. Sikia hii. Aha. Habari njema ni za Yesu Kristo peke yake. Wow.
Habari njema ni za kutia moyo. Habari njema ni za matumaini. Habari njema ni za kutia moyo. Habari njema ni za matumaini. Habari njema ni za kutia moyo. Habari njema ni za matumaini. Uzima, baraka tunapata, ushindi, furaha tunapata. Uzima, baraka tunapata, ushindi, furaha tunapata. Uzima, baraka tunapata, ushindi, furaha tunapata.
Ndiyo, ni muda wa kusifu na kumtukuza Mungu,
Hebu tusujudu kwa ajili ya Mungu.
huku ukimpa shukurani kwa baraka na neema alizokujalia kwa wiki nzima. Ni ndani ya dakika 150 za Amka Tusifu,
Nawakaribisha wamwimbie Mungu.
Uimbaji wetu ulikuwa
kutafakari ukuu wa Mungu kwa nyimbo, wasifu, mada na maombi.
Tanzania vijana wana maisha.
Naomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze.
Ni kila Jumapili kuanzia saa 12:30 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Amka Tusifu.
Tunapita angani, nchi kavu, majini au msituni, na lengo letu ni kuhakikisha tunakupa habari zenye ubora na mijadala yenye afya. Taarifa zitatafutwa kutoka vyanzo vyote ndani ya kipenyo cha nyuzi 360. Siasa, uchumi, afya, biashara, michezo na burudani vitatuweka pamoja na tutazungumza pamoja kwa kumulika na kuchambua changamoto zote, huku zikitatuliwa kwa kuzingatia viwango na ubora ule ule. Tutaonesha njia pasipo na njia. Lengo ni kuijenga Tanzania mpya. Wewe ni miongoni mwa wasafiri wenzetu tutakaoambaa nao pamoja kwa maoni na ushauri. Tunakusihi kuungana nasi kwenye Tuongee Asubuhi iliyosheheni mambo kibao kila siku za Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3:30 asubuhi.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day.
Okay, naam, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Star TV. Matumaini yangu kwamba umeamka salama kabisa na uko buheri wa afya. Zipo neema nyingi ambazo huyu Bwana Yesu ameweza kutukirimia mimi na wewe mpaka tukaweza kuiona Jumapili ya pili ya mwezi wa 9. Wewe unashuhudia matendo ya Mungu ukiwa wapi? Mimi nashuhudia matendo ya Mungu nikiwa hapa Star TV kwenye kipindi kizuri kabisa cha Amka Tumsifu Mungu. Ewe mama, baba, kijana, dada, kaka, kama bado upo umelala, amka tumsifu Mungu. Leo ni siku ya kumtumikia Bwana. Leo ni siku ya kwenda kuyasikiliza maneno ya Mungu katika makanisa yetu. Kwenye kipindi hiki kila siku tunakujia, kila siku ya Jumapili tukiwa na mambo mengi, tukiwa na wageni tofauti tofauti ambao wanakwenda kutupa madini mengi ama ujumbe wa Roho Mtakatifu, lakini na ujumbe wa huyu Yesu tuweze kujifunza mimi na wewe ni wapi ambapo huyu Yesu anataka mimi na wewe tuweze kufika. Langu jina mimi ni Jacqueline Venant, rafiki yako, na siku ya leo nipo na wageni ambapo umetoka kuitazama The Profile kutoka katika kwaya ya Upendo iliyopo hapa jijini Mwanza. Hivyo niko nao hapa ambapo watakwenda kutueleza mambo mengi ambayo wewe uyafahamu, lakini pia hata mimi siyafahamu. Tutakwenda kuyafahamu siku ya leo hivi karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mnaendeleaje?
Salama.
Namshukuru Mungu.
Okay, kabla hatujaanza kujitambulisha nimkaribishe kaka pale uweze kuomba alafu tutaendelea.
Amina. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu uketie pahali pa juu, tunakushukuru kwa kutuamsha salama, kwa kutulinda na kutupigania.
Baba, tazama tuko mahali hapa kwa ajili ya kipindi chako, naomba ukae katikati yetu Mungu mwenye uweza, maana neno lako linasema wakusanyikapo wawili au watatu kwa ajili yako, wewe utakuwa katikati yao. Baba, naomba ukae katikati yetu, ukasimame na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Mungu mwenye uweza, malaika zako wakatuzingile, wakatulinde, wakatutetee, tukiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Basi kwa kwanza na wewe jitambulishe, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Ndio.
Tuendelee.
Kwa majina naitwa Frankie Fredison, ni mkazi wa Kiseke Buyombe. Kwa Upendo mimi ni mwalimu msaidizi Kanisa la Mtume Paulo la dini zote Kiseke, Tanzania.
Wow, amen. Karibu dada.
Kwa majina naitwa Lydia Kitiegwe. Kwa upande wa Upendo Kwaya mimi ni katibu, ila pia ni mkazi wa Buzuruga. Natokea kanisa la Mtume Paulo Kiseke, kanisa la dini zote.
Amen. Karibu mama.
Asante. Kwa majina naitwa Furaha Swea Tizeba, ndiye mwenyekiti wa kwaya ya Upendo na ninaishi Lumala. Kanisa ninaloabudu ni kanisa la Mtume Paulo Kiseke Mwanza linaloongozwa na baba yetu Dr. Wilibard Mpapi. Ni kanisa la dini zote. Asante.
Wow. Kwa hiyo mtazamaji, tuko na mwenyekiti, tupo na katibu, lakini pia tuko na mwalimu. Kwa hiyo timu imekamilika. Okay, tumetoka kuitazama The Profile ambapo ilikuwa inazungumzia kwaya yenu. Mmeweza kutueleza ni wapi mlianza na mpaka hivi sasa hapa mlipo, lakini pia mmeweza kuimba baadhi ya nyimbo zenu, tumeweza kusikiliza. Hata kwa yule ambaye alikuwa hafahamu ameweza kufahamu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa tungependa kufahamu ni kitu gani ambacho nyinyi mngependa kukikazia zaidi ambacho mnahisi labda kwenye The Profile mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa hajaweza kukipata au hajaweza kukifahamu. Kwako mama.
Asante. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo mahali hapa. Kwa watazamaji, ninachopenda tu kuwasisitiza na kuambia ama kuwaeleza kuhusiana na kwaya yetu. Kwanza kwaya yetu ni kwaya ambayo ni nzuri sana, ina upendo, ina umoja, lakini kwaya hii ina vijana wengi sana. Watu wazima wapo ni wachache, lakini vijana ni wengi sana. Na tumeona vijana namna gani ambavyo tumekuwa na changamoto kubwa ya vijana mitaani.
Ndiyo.
Lakini kupitia kanisa la Mtume Paulo Kiseke Mwanza na kupitia uimbaji kuinjilisha neno la Mungu, vijana wengi wanakuwa katika hali ya utulivu na wanamtumikia Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunawasihi pia hata vijana wengine waweze kumtumikia Mungu, lakini si kumtumikia tu kwa kusali bali kwa kuimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana unapokuwa katika kanisa na unamtumikia Mungu katika hali ya kumwimbia na kumsifu.
Okay, wow.
Yeah.
Katika utangulizi ulisema kwamba unasali katika kanisa la Mtume Paulo, kanisa la dini zote.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio. Na hapa umesema kwamba vijana ndio mnataka kuwafikia zaidi kwa sababu vijana ndio wanaoangamia, wapo kwenye wimbi kubwa la changamoto mbalimbali hapa duniani tuliomo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kanisa la Mtume Paulo la dini zote, kwa hiyo inamaanisha kwamba Waislamu, sijui wa Sabato, watu gani, watu gani, watu gani, wote mnaruhusiwa.
Yaani kanisa la dini zote, kwa maana ya kwamba Mungu habagui dini. Na ndio maana tunasema Yesu kwanza, dini baadaye. Tuna kauli mbiu inasema kwamba Yesu kwanza, dini baadaye. Tunayemtumikia ni Yesu, na Yesu ndiye atuwezesha kumfikia Mwenyezi Mungu. Bila Yesu hujafika kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Yesu ni Mungu na Mungu ni Yesu. Kwa hiyo kupitia kanisa la Mtume Paulo ambalo linapokea waumini wa dini zote, maana yake uwe Muislamu, uwe Msabato, yani dini ya aina yeyote ile, kwa sababu haya ni matabaka tu, ni kama vyama, lakini wote tuna lengo la kumtumikia Mungu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo mahali pale ni mahala sahihi. Mtu yeyote wa dini yeyote anaruhusiwa kuja kuabudu kupitia kanisa lile, na wengi wanakuja wakiwa na changamoto. Sasa changamoto haibagui kwamba wewe ni Katoliki, wewe ni Romani, wewe ni Lutheran, wewe ni Anglican, wewe ni Muislamu. Kwa hiyo tunao wengi waumini wa madhehebu yote wanafika pale, na lengo ni kumtumikia Mungu bila kujali dini yako.
Wow.
Kwa hiyo ndo maana yake wote, yani awe ni mpagani hajamjua Mungu, lakini akifika mahali pale lazima amjue Mungu, kwa sababu ataona matendo makuu ya Mungu yanavyotendeka, ishara Mungu anavyotenda, miujiza inayotendeka.
Kwa hiyo na wapagani pia.
Kwa kupitia matendo makuu ya Mungu, na yeye pia itafika mahali atamuona Mungu na atamuelewa. Na ni wengi inafika mahali wanatambua kwamba ala, kumbe nilipotea, na sasa ni wakati sahihi wa kumjua Mungu na kumtumikia.
Yes. Wow, okay. Mwalimu,
Naam.
Tunasema kwamba mwalimu katika kwaya, mwalimu shuleni, mwalimu nyumbani ni mtu ambaye ana jicho la tatu.
Ndio. Ndio.
Yaani yeye anaona zaidi kuliko wengine wanavyokuwa wanatazama. Hasa wewe hapo katika upande wa kwaya hiyo ya Upendo, je, huwa kuna watu ambao wanakuinspire labda unakesha unawatazama kwaya fulani afu unakuja labda unakiambukiza katika kwaya yako ya Upendo, au wewe unafanya vile ambavyo wewe unajisikia kufanya?
Ndio. Duniani lazima utafute kitu cha kukuinspire obviously.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zipo kwaya mbalimbali tunatazama, kujifunza.
Mm. Mm.
Sana sana mimi huwa napendelea kuwatazama Essence of Worship.
Yes.
Yes, huwa nawaangalia kwa vile wanavyovifanya, nitachukua baadhi, nitavileta kwenye kwaya yangu pia.
Mm. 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 Mm.
Kama mimi mwalimu pia Mungu amenijalia kuwa na maono yangu, cause duniani hatuwezi tukafanana.
Mm. Mm.
So nikichanganya cha huku na cha huku, nikicombine na kileta kwenye kwaya.
Mm.
Na namshukuru Mungu, wanakwaya wa Upendo si wazito, japo tunatofautiana katika upokeaji, lakini ukileta kitu kipya huwa ni rahisi sana kukiingiza na Mungu anasaidia.
Mm. Wow. Mm. Mm. Yeah.
Ndio.
Ah, okay. Ni upekee gani ambao kwaya ya Upendo nyewe mpo nayo? Kama tukisema labda tusimamishe kwaya ya Upendo hapa, alafu tulete na Essence of Worship. Kitu gani ambacho wewe utaweza kusimama na kusema huu ndio upekee wetu?
Upekee wetu kwaya ya Upendo, na tukisimama na Essence of Worship pale, kwanza kanisa la Mtume Paulo tuna makabila mengi, kwa obviously sisi pia huwa tunacheza nyimbo za kikabila, which kwa Essence of Worship sijai kukiona.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sisi tunatumia vyombo pia, tukisimama na Essence na hisi kwenye upande wa kikabila watu tuweza.
Mm.
Yeah.
Ni muziki wa aina gani ambao unaupendelea? Maana kuna wengine wanasema sisi katika kwaya tunapenda labda mwalimu huyo, mimi napenda kwaya yangu katika mfumo labda wa rumba, mwingine sebene, mwingine nataka labda uwe dance, mwingine nataka labda uwe tu kusimama. Wewe kwako mwalimu, wewe ni which kind of melody ambazo unazitumia kwenye kwaya yako ya Upendo?
Kwaya ya Upendo sana sana tunacheza na rumba pia na sebene, kwa sababu waimbaji wa sebene tunao wengi sana kanisani kwetu.
Mm. Mm. Okay.
So ukija hata kwenye ibada, kwa mfano ibada yetu ya leo Jumapili, obviously ukitaka kuenjoy sebene utalikuta kanisa la Mtume Paulo.
Mm. Mm. Okay, katibu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Makatibu wenyewe ndo watu ambao mnaandika sana. Yaani kila kitu, sijui malengo ya kwaya mnaandika, yani kila kitu, yani tukitaka labda nyaraka zote unazipata kwako.
Amen.
Okay, sasa wewe kwako, yale malengo ambayo tayari mlikuwa mnayaandika, yale maono mliokuwa nayo katika Upendo Kwaya, wewe unadhani tayari mmekwisha kuyafikia?
Malengo tulionayo na tuliokuwa tumeshaandaa, naweza nikasema tumefikia kama 80%.
Mm. Mm. 80%.
Maana ndo kwanza kwaya yetu ina mwaka mmoja. Yes.
Oh, wow.
Before tulikuwa na kwaya moja, then tukaigawa, tukapata Upendo na Jerusalem.
Mm. Mm. Aha.
So ni mwaka jana, hiyo nazungumzia mwezi wa 7.
Mm. Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema tumefika 80%.
Okay, 80%.
Maana yes, tumeweza kupata vijana, tuna vijana wengi kwenye kwaya yetu.
Mm.
Pia tuna wamama.
Mm.
Maana kama unavyojua wamama tuna watoto, tuna familia, tuna majukumu ya kazi, lakini kwetu wamama utatukuta, vijana utawakuta, watoto pia utawakuta.
Mm. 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 Mm.
So na hayo ndio yalikuwa malengo yetu pia makubwa, na kuona vijana wakimtumikia sana Mungu.
Mm. Mm.
Kama unavyojua vijana wameloea katika ulimwengu sana, lakini kwetu kama Upendo tunamshukuru Mungu, karibia nusu ya kwaya ni vijana wa kike kwa wa kiume.
Mm. Yes. Mm. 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 Okay.
Yes.
Oh, wow. Kwa 80% ndio umefanikiwa kwa kiasi hicho.
Yes, tumefanikiwa. Na ukiangalia ni mwaka mmoja tu.
Na hizi
Yes. Maana mle tulikuwa na walikuwepo walevi wamekuja, walikuwa waganga wamekuja.
Wow. Mm. Mm.
So wanamtumikia Mungu.
Mm.
Na sisi hiyo ndo fahari yetu, na ndo pia fahari ya kanisa la Mtume Paulo kupitia mtumishi wa Mungu Dr.
Mm.
Wilbard Mkwabi. Amen.
Ah, okay. Kwa hiyo hizo 20% zilizobaki tunazitimiza lini sasa?
By December.
By December. Ni mikakati ipi ambayo nyinyi mmeiweka sasa ili kwamba sasa Disemba inafika tena 100% hizi hapo?
Yaani mikakati tuliyojiwekea ni kwamba by December tuwe tumefikia vijana wengi kupitia uimbaji.
Mm. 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 Mm.
Kuna program tunakuja kuianzisha baadaye kwa ajili ya kuzunguka ili kuweza kuwahimiza vijana waweze kuja kanisani na kumtumikia Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akiweza kuja kanisani akakutana na sebene la Upendo Kwaya, naamini Bwana atajitolea utukufu na atakuja kumtumikia Mungu.
Mm. Eh. Wow, amen. Mwalimu,
Naam.
tunajua kwamba nyie mpo hapa jijini Mwanza.
Ndio.
Hasa imetokea mtu amewaona, ameona kwaya yenu ya Upendo na akatamani labda kualika katika labda makongamano, mikutano mbalimbali au shughuli za kiroho ambazo zinakuwa zinaendelea, anaweza kuwapataje?
Ndio. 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 Mtu yoyote aliyepo jijini Mwanza akitaka kuipata Upendo Kwaya kwa ajili ya kushirikiana kwenye makongamano.
Mm. Mm. Sio tu Mwanza, mwingine yupo zake Tunduma.
Yes, hata Tunduma, Mbeya.
Mm.
Utaratibu uliopo kanisa la Mtume Paulo, tuna viongozi wakubwa, tukiongozwa na baba yetu wa kiroho Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa mtu yoyote atakayehitaji huduma za Upendo Kwaya, cha kwanza ni kufika kanisani, atapewa utaratibu wa namna kwaya zinavyotolewa na viongozi wetu akiwemo mwenyekiti wa kwaya, na Isa atalizungumzia kiundani zaidi.
Mm. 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 Mm.
Pia atapewa na mwongozo kutoka kwa baba yetu wa kiroho Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi. Yes.
Ah, okay, wow.
Ndio.
Mwenyekiti, sasa kuna kiasi chochote ambacho labda mtu yupo zake labda hata Sweden, tusiwaze tu hapa, amewataka mwende labda kuhudumu katika tamasha lake ambalo ameliandaa, kuna kiasi ambacho mtaweza labda kumchaji, kumwambia sasa hapa bila milioni 4 ututoe, bila milioni ngapi ututoe, kuna kitu kama hicho?
Ndio. Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm. Mm.
Kwanza kabisa nitaka nirejee nyuma kidogo kwamba inawezekanaje kuwahamasisha vijana kwa lengo la kuwapata.
Mm. Mm.
Pia tuna akaunti yetu ya YouTube, kwa maana ya kwamba vijana wengi ama watu wengi wanapenda kutazama sana kwenye swala la mitandao.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa kupitia mitandao ile, akiingia YouTube akaandika Kanisa la Mtume Paulo Kiseke Mwanza, atatupata kule.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kwa atakuta neno la Mungu, atakuta nyimbo na atakuta vionjo vyote kama ulivyosikia ambavyo vinapatikana kule.
Mm.
Kwa ni rahisi sana pia kwa vijana, kwa sababu wengi wako muda mwingi wanaperuzi kwa njia ya simu.
Mm. Mm. Mtandaoni ya.
Lakini umesema kwamba mtu akitaka kutualika kwamba utaratibu lese yuko Mwanza au nje ya Mwanza au nje ya Tanzania, ni kwamba kiasi cha kwamba hatumchaji.
Mm. Kuna kiasi hapa. Mm. Mm. Yani mchaji.
Hatujawahi kufikiria kitu kama hicho kwamba tuchaji, lakini kadri siku zinavyokwenda inaweza ikafika mahali kulingana na umbali wa mahali, kwa sababu ili uweze kufika Sweden au mahali popote kwamba kuna gharama transport, lakini pia watu watahitaji kulala, kula.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo maana yake tutakaa mezani, tutakubaliana.
Mm.
Lakini neno la Mungu, ukishakuwa mtu wa Mungu, maana yake mtu muda yote unaweza kumtumikia Mungu bila hata gharama yeyote.
Wow.
Na mfano hata kwa Mwanza hapa, kwa sehemu ambazo tumefanikiwa kupata mialiko, tumeweza kutoka hata nje ya Mwanza, tumewahi kwenda, lakini tunachozingatia ni kwamba tukipata mwaliko tunafanya utaratibu namna ya kupata usafiri.
Mm. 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 Mm.
Tukishapata usafiri, kama ni sehemu ya kwenda na kurudi, basi tunawachukua na kwaya wetu, tunawaandaa, wanakwenda kule, wanatoa huduma ya Mungu, basi baada ya pale tunarudi.
Mm. Mm.
Kwa haya masuala kama ni nje ya hapo, manake ni vitu vya kukaa mezani tunazungumza.
Wow. Mm. Mm.
Na utaratibu kama alivyosema mwalimu wangu hapa, utaratibu uongozi upo.
Mm.
Baba yetu akishatoa taarifa kwamba kuna watu wanahitaji kutualika mahali fulani, basi tunajiandaa na wanapata barua ya mwaliko, anaandika barua ya mwaliko, then baadaye atapata feedback kama amekubaliwa, maana yake tunakwenda.
Oh. Mm. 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 Wow.
Na kwa sababu tuko kwaya mbili, inawezekana kwaya moja ndio ikaondoka ikaenda, kwaya ya pili ikabaki kwa ajili ya kuhudumu kanisa, kwa sababu kanisani, kwa sababu neno la Mungu ni kwamba siku zote katika kanisa letu tuna ibada siku tatu.
Mm. Mm. Mm.
Jumatano tuna ibada ya kawaida ambayo inaanza saa 7, lakini Ijumaa tuna ibada pia inaanza saa 7.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa siku hizo Ijumaa na Jumatano, kwa yeyote anayehitaji huduma yeyote ya kumuona mtumishi wa Mungu, maana yake anakuja kuanzia saa 3 na atapata kadi kwa ajili ya kumuona, kwa sababu watu wanakuja ni wengi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa bila kutoa kadi, maana yake kuna atakayefika saa 5 akampiku aliyekuja saa 3, unaona. Kwa hiyo kupitia zile kadi itasaidia mtu aweze kumuona mtumishi wa Mungu na kuweza kuzungumza naye, na hakuna gharama yeyote, kwa sababu watu wanaweza kawa na hofu kwamba labda nikienda kuna kulipia, kwa sababu tunaona sehemu nyingi watu wanakwenda anachajiwa 100,000 ya kumuona mtumishi, 100,000 ya kumuona mchungaji, lakini kanisa la Mtume Paulo Kiseke hakuna gharama yeyote.
Okay. Wow. Yoyote. Mm. Mm. Hakuna.
Ni mguu wako, ukifika pale basi utamuona, utaeleza changamoto yako, na baadaye Roho Mtakatifu atakavyomuongoza, kadiri atakavyomuongoza mtume wa Mungu, utapata huduma na utakuwa
Mm.
Amen. Basi nipitie jumbe kama mbili hapa maana muda wetu umekimbia.
Kamilika. Amen. Asante.
Huyu anasema nipate kama Benjamin Majoge, anasema mimi natokea Nyamangolo wilaya ya Roya.
Ndiyo.
Anasema napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa. Na ninawaombea kwaya ya Upendo na Jerusalem ili waweze kufanikiwa zaidi. Mimi nabarikiwa sana na nyimbo zenu nzuri zenye mafundisho ya neno la Mungu. Asante sana. Huyu anasema habari za hapo studio, anasema kwa mtangazaji umependeza, asante, na umependeza pia. Anasema nimpate kama Elias Jonathan, asante. Huyu anasema kwa kweli nabarikiwa sana na kwaya za Upendo, asante sana, wanakusikia. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema amka tumsifu Mungu. Anasema mimi naomba kuuliza jamani, kwani wahusika. Okay, asante, nimekupata vizuri. Okay, basi kwa kumalizia mnaweza mkatuimbia kipande kidogo kwa sekunde chache mkaimba. Sio kusema labda tumeleta watu ambao sio wa kwaya ya Upendo. Imbeni tu kwa sekunde tu kama 3 hivi 4, then tuweze kumaliza.
Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kanisa lipo kwa ajili ya kueneza habari njema. Kanisa lipo kwa ajili ya kueneza habari njema.
Wow, amen. Tupige makofi. Amen. Okay, basi kwa kumalizia, namba za simu mwenyekiti, chap chap, taja pia na YouTube natumia jina gani, Instagram, then tuweze kumaliza.
Asante. Kwa namba tunayotumia ni 0759 42 49 39. Nitarudia tena kwa ambaye alikuwa hajaandika vizuri, ni 0759 42 49 39. Lakini ukiingia YouTube utaandika Kanisa la Mtume Paulo Kiseke Mwanza, ama ukiandika Dr. Wilbard Mpapi utatupata pia. Lakini pia tunapatikana Facebook, tunapatikana Instagram. Yeah, asante.
Okay. Wow, mtazamaji, mimi sina la ziada. Ni matumaini yangu kwamba umeweza kubarikiwa na kwaya hii ya Upendo, umeweza kufahamu mambo mengine ambayo ulikuwa hujayafahamu kupitia profile, lakini hapa tulikuwa nao live, kwa wameweza kueleza kile ambacho tulikuwa bado hatujaweza kukipata. Langu jina mimi ni rafiki yako Jack Venus, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu ndani ya jumba lililojaa furaha tele la Star TV. Usitoke, tunaingia tena katika kipengele kingine. Tukutane tena.
Asante.
Bye.
Bye.
Mungu wa mbinguni.